Wanawakaribisha wageni wao waliofika hapa mkoa huu wa Manyara. Wanawaambia karibuni wageni wetu hapa mkoani Manyara, uwekezaji uendelee. Inapendeza kweli kweli na inapendeza. Hilo ndilo umbo linalosomeka hivyo. Manyara oye! Mara baada ya kuwakaribisha wageni wao walioingia hapa mkoani Manyara, sasa vijana wanakwenda kutengeneza herufi zitakazosomeka kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 mkoani Manyara, Tanzania oye! Kwa hakika hilo ni umbo linalosomeka kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 mkoani hapa Manyara, Tanzania oye! Inapendeza kweli kweli, lakini tuwashangilie vijana wetu, wamejaa uzalendo, ukakamavu. Tuwape moyo vijana wetu waone kwamba sisi tunaweza. Hapo sasa wanaonyesha kwa kuwa mkoa huu wa Manyara una mbuga za wanyama. Katika mbuga za wanyama muna ndege. Hao ni ndege wanaoruka angani, ndege wazuri hao jamani, tungekwenda tukawaona, inapendeza kweli kweli. Wao. Sasa vijana wanakwenda kuonyesha kilele hichi kimefanyika wapi, mkoa gani, sehemu gani. Hapo sasa wanatengeneza umbo la ramani ya mkoa huu wa Manyara. Tutawaona wenyewe vijana, tutafurahia, ila tuwashangilie, tuonyeshe shangwe, fijo, nderemo, hoihoi. Hilo hapo ndiyo umbo la ramani ya mkoa huu wa Manyara. Safi sana wanahamasa, hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwafanyie vijana wetu, tuwape moyo na ari. Hao ni wana Manyara walionyanyuka, wanaupokea mwenge wetu wa uhuru ukitokea wilaya ya Kiteto. Ukimaliza wilaya ya Kiteto unaingia Simanjiro, ukimaliza huko na kwenda Hanang, Mbulu mjini, Mbulu vijijini, baadaye kumalizia hapa wilaya ya Babati, uwanja huu wa Kwaraa. Manyara oye! Hii ni heshima kubwa tuliyoipata katika mkoa huu wa Manyara. Kuna kila sababu ya kufurahi, ya kushangilia, ya kupokea mambo mazuri katika mkoa huu wa Manyara. Kwa kweli mambo ni mbio mbio kweli kweli, mambo safi sana. Mkoa wa Manyara ndio huo hapo. Hapo mwenge wetu wa uhuru umefika katika uwanja huu wa Kwaraa. Ndipo hapo hasa unapofanyika hapa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2023. Manyara oye! Kwa hakika vijana wanafundishwa uzalendo, urithi mzuri katika nchi yao, wanaonyesha uchumi wa mkoa wao. Katikati ya neno hilo linaandikwa, vijana wataandika uchumi. Kulia kwako mheshimiwa kuna neno litakalosomeka watalii. Kushoto kwako kuna neno litakalosomeka kilimo.
Juu kabisa kule kama unavyoona ni mawimbi. Mawimbi haya yanatokana na maziwa. Kuna ziwa Babati, kuna ziwa Manyara kama unavyoliona hilo. Hayo ndiyo mawimbi ya kasi kabisa. Chini yake huku ni milima. Wana milima miwili mikubwa, mlima wa Hanang' na mlima wa Babati. Kama unavyoyaona mawimbi, kwa kweli inapendeza. Tuwashangilie watoto wetu, wanajitahidi sana, wanaonyesha uzalendo wa hali ya juu. Huo ndio urithi tunaowarithisha watoto wetu. Manyara oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, vijana wa halaiki wanaonyesha wanakwenda sambamba na kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru, jinsi ya kupanda miti. Tutaiona miti hapo inapandwa, kupaliliwa na kutiwa maji. Mambo ni mazuri kweli kweli, vijana hawa wa halaiki wamewiva, wamewiva kweli kweli. Hiyo ni miti iliyopandwa kabisa katika mkoa huu. Wote kabisa wana Manyara wameifanya tendo hili, hata nchi nzima wameifanya kutokana na hii kauli mbiu yetu tulionayo. Kama inavyojulikana kitaifa na kimataifa, nchi yetu ya Tanzania ina amani, utulivu na mshikamano. Bali ya hayo tu, nchi yetu ya Tanzania inang'ara, inameremeta, inapendeza kweli kweli. Chini ya jemedari wetu mkuu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ni umbo la ramani ya Tanzania, tuwashangilie. Hiyo ni umbo la ramani ya Tanzania. Kulia kwako mheshimiwa, kuna visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mara baada ya hapo, vijana wataimba wimbo huo wa Tanzania. Niwaombe wananchi wote mnaotuangalia, mnaoangalia kwenye televisheni zetu, tuimbe nyimbo hii ya Tanzania kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Hiyo ndiyo nchi yetu ya Tanzania. Mama yuko katikati ya ramani yetu na bendera inapepea iliyojaa amani, utulivu na mshikamano. Wote tuimbe. Kwa hakika leo ni furaha, shangwe, fijo, nderemo na hoihoi, wana Manyara wote kwa kupatiwa fursa kubwa na adhimu, kupatiwa uwanja mpya wa kisasa. Vijana wanatengeneza umbo la hii ramani yetu hii ya uwanja huu wa Kwaraa. Niwaombe vijana wa wana Manyara, tutumie uwanja huu ipasavyo. Nyinyi ndio wenyewe hasa, mkiutumia uwanja huu vizuri na ipasavyo, hapa atakuja kucheza Ronaldo, watakuja kuchezea kombe la dunia la kimataifa katika uwanja huu wa mataifa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa na Manyara tuitumie. Kama unavyoonekana, wanakimbia riadha, michezo mbalimbali inaonekana, wanacheza netball, mpira wa miguu unapatikana hapa. Tuitumie fursa hii wana Manyara ili tufike mbali na sisi. Awamu ya kwanza ya halaiki imemaliza, sasa tunaingia awamu ya pili ya paredi. Mheshimiwa.